Kupigwa 5, 6, 4 kawaida. Ni viongozi wa kwanza Try Again na Mheshimiwa Mangungu. Mimi namuita mheshimiwa sana, nasubiri ubunge, sijui kwa maelekezo ya nani. Ndiyo chanzo cha viongozi wa kwanza wao kuweza kufungwa goli 5 na Yanga Afrika. Hii haitafutika karne na karne. Sisi tutaondoka duniani, hii kitu kitakuwa kimesimama. Sasa nani wa kulaumiwa? Tutakuwa ni sisi. Simba leo imegawanyika, mwenyekiti ana kundi lake, Try Again ana kundi lake, viongozi wengine wana makundi yao, hawataki wenzao. Nguvu moja utaipata vipi? Kama sisi wenyewe tunabaguana, nguvu moja utaipata vipi? Viongozi wanaendesha Simba kama kampuni. Sitaki kuwachosha wenzangu. Sisi tuna kauli yetu moja tu ambayo ni nzuri sana tu, ambayo ipo Rais. Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Mwinyi alipokuwa waziri wa mambo ya ndani, yalipotokea mauaji kanda ya Ziwa, alijiuzuru. Simba huko nyuma chini ya Mwalimu Kirundu ilipofungwa goli 5 na Yanga alijiuzuru. Sasa wao wanawachukulia vipi wanachama na wapenzi wa Simba ambao wameumia? Wana uwezo wa namna gani? Simba, mimi nataka kuambia waandishi wa habari na ndugu zangu, Afrika nzima hakuna mtu anaweza kuipiga Simba goli 2 bila, nje au ndani. Hakuna, kulingana na quality ya wachezaji. Sasa naomba jambo moja. Kama ndugu zangu wote watakuwa wananisikia, mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba, wachukue haki yao mapema. Tumpe tu Try Again na mwenzie siku masaa 48. Wao wameshairudisha Simba. Simba sio mali yao, ni taasisi ile ya watu wanaumia, wengine wanakufa. Watu wanakufa. Wairudishe tu Simba ili warudishe wanachama wenyewe, wamrudishie mwekezaji, angalie utaratibu mwingine ambao unaweza kufanyisha kwamba Simba watu wakapata furaha yao na wakajiji kufuta hii kitu. Masaa 48. Wasipofanya hivyo tutatoka sisi, sio nyumba kwa, hatumfuati mtu. Hayo mambo ya kizamani. Sisi tutajaa Bunju. Wale wote walioumia, wale wote walioumia, wanachama, mashabiki, wapenzi, wote tulioumia tutajazana Bunju. Hakuna mazoezi mpaka ili kwanza lipatikane ufumbuzi. Asanteni sana. Nashukuru ni waandishi wa habari.
Bwana Yesu asifiwe. Simba, Simba. Kwa jina naitwa Rehema Peter Mjindo, kadi namba 363. Ni mwanachama wa kasi ya Simba na vile vile ni kiongozi katika tawi langu la kasi ya Simba ambalo liko Temeke. Nafikiri ndugu wanahabari mnanikumbuka kidogo, ambao walikuwepo kule kwenye uchaguzi Temeke siku ya kampeni. Nilisema wazi kuwa Mheshimiwa Mangungu sisi hatufai kwa sababu ameshindwa kutimiza ahadi zake ambazo aliahidi wakati tunamchagua mara ya kwanza, kwa sababu yeye ndio kiongozi ambaye alitoa ahadi, lakini ahadi yake mpaka leo haijatimia. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunampa masaa 48 yeye pamoja na Try Again waondoke, watuachie Simba yetu sisi kama wana Simba. Kwa nini wao wang'ang'anie pale Simba? Wao wachangie hata shilingi 10? Hawafanyi kitu chochote, yani kusimamia kuna washinda, kuchangia wachangii. Kwani pale wanapewa mshahara mpaka wang'ang'anie? Tunawaomba waondoke, watuachie Simba yetu. Sisi tuna uchungu. Tumefungwa magoli 5, tumeshindwa kulala majumbani kwetu. Yaani mimi hapa nimerudi saa 8 ya usiku. Yaani chumba changu mwenyewe nakiogopa kwa ajili ya kuwaogopa Yanga, na yote kasababisha Mangungu pamoja na Try Again ambao wao hawataki umoja. Yaani hapa nasisitiza ili swala kwamba mheshimiwa, yani rais wa heshima, kawaongezea watu wao. Kwa nini wanakataa kuandikia barua waje watie nguvu pale? Kwa maana walikuwa na malengo gani? Ina maana hao walishakuwa wamepanga kuwa Simba sisi tufungwe siku ile ya Jumapili tulale na viatu. Na anasema hivyo kwa kumaanisha wao kama viongozi siku ile ya mpira pale Uwanja Taifa, kwa nini walikubali ghafla tu kubadilishiwa chumba cha wachezaji wakati wachezaji wako chumba hiki, ghafla mapumziko naambia ingia huku, huku kuna nini? Kwa nini wasikatae? Kwa sababu wao ndio viongozi na wao ndio wanajua utaratibu wetu. Kwa nini walikataa? Hilo ndio swali langu. Kwa hiyo tunawapa masaa 48 waondoke, la sivyo nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, viongozi ambao wanasababisha matatizo kwenye klabu yetu, tutafanya sisi uamuzi wetu. Tunakumbuka enzi zile za zamani, tutawachomea hata majumba yao moto. Kwaherini.
Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa Ramadhani Hamisi almaarufu Don King. Kwa sababu ya kuwa na msimamo na kuwaelekeza wanachama wa Simba nini wanatakiwa wafanye ili waweze kupata furaha katika klabu yao, ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mkoa waliniondoa kwa sababu nilikuwa nasema ukweli. Sasa nimekuja mbele yenu kama mwenyekiti mstaafu wa mkoa kwa sababu nafasi yangu ya kujenga hoja, ya kushawishi na kukosoa bado ninayo kama mwanachama. Kwa hiyo nitaitumia nafasi hii ya kuelezea madhila yaliyotokea na kusababisha sisi tunafungwa goli 5 na Yanga. Kitendo ambacho kinatuhuzunisha sisi kama wanasimba na kimetutia unyonge kwa sababu tulikuwa tuna pawa kubwa kwa klabu yetu na tulikwenda wengi kwa kujiamini kutokana na klabu yetu ilivyoweza kucheza na bingwa wa Afrika National Ahli na ikatuonyesha mpira mkubwa na tukaamini kwamba tutakuja kuona maajabu makubwa tofauti na yale tuliyozoea kuyaona. Lakini kutokana na uzembe wa viongozi waliopo madarakani wametusababishia sisi tumeondoka na magonjwa ya kuugulia machungu ya kufungwa goli 5 kwa kipindi cha dakika 5 au 10. Simba imefungwa goli 4 mfululizo. Ni kitendo cha ajabu hakijawahi kutokea, kwa sababu dakika 64 mpaka inafika dakika 81 Simba kishafungwa goli 4. Hiyo timu hata kama mnacheza mpira wa mtaani wa makaratasi, hicho kitendo hakiwezi kutokea. Na huwezi kumwambia mtu yoyote kwenye mpira kwamba dakika hizo mtu amefungwa kwa sababu eti amezidiwa. Hapana, huu ni uzembe wa viongozi. Na ndani ya klabu ya Simba hatugawani pesa. Hata kama utajenga magorofa mamilioni kwa mamilioni ya magorofa, hakuna mtu atakuelewa kama furaha ndani ya klabu ya Simba haipo. Kwa sababu ndani ya Simba tunagawana furaha. Kiongozi aliyoshindwa kuleta furaha ndani ya klabu ya Simba anangoja nini ndani ya klabu ya Simba wakati wewe umeshindwa kucheza mpira? Na Simba ni klabu ya mpira. Simba sio klabu ya biashara. Biashara ni ziada, lakini kitu cha kwanza ndani ya Simba ni mpira. Sasa ukijikita kwenye kusema kwamba mimi nimeleta biashara, nimeweka mwekezaji wa jezi, nimemleta nani, hivi ni ziada. Lakini Simba Sports Club maana yake ni klabu ya mpira. Kwanza kiongozi ujikite kwenye kuucheza mpira. Ukiweza kuufanikisha mpira, alafu ndio uende kwenye vitu vya ziada. Sasa ukijikita kwenye vitu vya ziada ukaacha vitu vya msingi, maana yake unasababisha mauaji ya wanachama na wapenzi. Wengi wamepoteza maisha katika kipindi hiki. Kwa siku moja tu zaidi ya watu 5. Mechi ya juzi imeua zaidi ya watu 5. Hao ambao tunawafahamu. Je, wasiofahamika huko vijijini wamekufa watu wangapi kwa ajili ya Simba? Kwa nini ung'ang'anie mahali ambapo wewe unaua watu? Una maslahi gani katika eneo hilo? Kama wewe umeshindwa kucheza mpira, mwekezaji ambaye anaweka hela yake mabilioni ameona kwamba uwezo wako ni mdogo, ndio maana amekuongezea timu nyingine ili ufanye nayo kazi. Leo unafika mahali unakataa kufanya kazi na wenzio, wewe binafsi una maslahi gani? Tueleze kwamba pengine watakapokuja watu wengi, kuna kitu mimi wataniziba, kuna kitu mimi nitakikosa kutokana na wingi wa watu. Lakini kama upo kwa ajili ya mpira na wengi wanaoletwa wanakuja kwa ajili ya kukusaidia kucheza mpira. Sasa unapowakataa maana yake wewe una maslahi binafsi. Sasa kama una maslahi binafsi, tunaomba Try Again, Mangungu na timu yao. Maana yake ni Mangungu, Try Again na timu zao zinazowabeba. Hata ukisema neno zuri lenye maslahi, kwa sababu umemtaja Mangungu, kuna mwingine anakasirika. Ukisema neno lenye maslahi, hata umemtaja Try Again, mwingine anakasirika. Sasa waendelee kukasirika, lakini watuachie klabu yetu, wakakae pembeni, tutengeneze viongozi wa mpira. Baada ya kusema hayo, tunawapa masaa 24 wahakikishe kwamba wametuachia klabu yetu. Simba tuna nyimbo zetu. Tunawapenda kuwaambia, wasipozisikia tutaziimba nyimbo zetu, zipo na waandishi wa habari mtazisikia. Tulimwambia Juma Salum tuachie timu yetu, akaenda kwenye redio akasema hakuna mahali kwenye katiba ya Simba inasema ukifungwa na Yanga ujiuzulu. Lakini tulipomwimbia wimbo wetu Juma Salum alijiuzulu. Kwa hiyo sisi tuna nyimbo zetu. Tunakwambia kwamba sasa hivi tunaomba wajiuzulu kwa hiari. Wakikataa tutaimba nyimbo zetu, tunazijua. Tukiimba wao wenyewe watakwenda kwenye vyombo kusema tumeshindwa. Sasa tusingoje, wasitungoje tukaimba nyimbo zetu. Tunaomba waachie mapema kwa hiari. Asante.